Naam, kwa leo basi tumekuwa tukizungumzia swala hili ambapo basi tumejifunza mambo sita, six things ambayo nataka upate kujua. Ni mambo sita ambayo basi yafaa upate kuyajua ama kuyazingatia kabla uweze kuoa ama kuolewa. Mambo sita ya kutilia maanani, especially kwa vijana wetu, kabla uoe ni muhimu zaidi, yatakusaidia pakubwa. Jambo la kwanza, labda nikipitia tu in summary kwa kifupi kwa wale ambao basi wanatutizama pale, ni kwamba jambo la kwanza kwamba don't get married when you are too young. Utafiti umebainisha kwamba watu wale waliolewa ama ndoa ambazo zilifanyika kati ya watu ambao wako na miaka 18, utapata kwamba 60% ya hao walioolewa walipata kudivorce, waliachana. Lakini wale ambao walioana wakiwa na miaka 23 hivi, utafiti ukabainisha kwamba 30% peke yake ndio waliweza kuachana. Kwa hivyo ni muhimu usioe ama uolewe ukiwa mchanga sana. Subiri kidogo, hata maandiko yanasema kwamba there is time for everything, itakufaidi zaidi. Jambo la pili ambalo tunaweza kujifunza pale ni kwamba ni vema upate kupima pia matarajio yako. Kuna mtu ambaye anafikiria kwamba akiingia kwa ndoa, ndoa tu ni honeymoon all through, ndoa tu ni raha. Ndoa ni zaidi ya tendo la ndoa. Ndoa ni zaidi ya mambo ambayo unafikiria tu ya siku za kwanza. Kwa hivyo ni vema ujue kwamba kuna baada ya mwaka mmoja mtoto akipatikana, kuna kushughulikia mtoto. Baada ya miaka kadhaa, miaka 3, kuna kwenda shuleni, kuna school fees. Kwa hivyo si raha tu kujipeleka honeymoon na kujipa raha. Fikiria kuhusiana na mtu ambaye mtakaa naye, mnaweza fanya majukumu kwa pamoja, kwa upendo, mnapendana. Jambo la tatu ambalo pia faa uzingatie pale ni kwamba you are supposed to marry your best friend, mtu ambaye ni rafiki yako wa dhati. Research inaonyesha kwamba, utafiti inaonyesha kwamba friendship keeps couples satisfied. Watu huridhika sana, wanandoa huridhika sana na urafiki katika ndoa. Kwa hivyo ni muhimu ukapate kujua kwamba ni vema ukapate kuoa yule ambaye ni rafiki yako. Je, wakati mmetofautiana urafiki bado utakuwepo? Mambo hufanyika. Kwa hiyo basi ni vema uoe mtu ambaye ni rafiki yako. Kwa hivyo zingatia hayo sana. Jambo la nne pale ni kwamba you need to marry someone close to your age. Usioe mtu ambaye anakuzidi umri sana. Oa mtu ambaye ako karibu na umri wa kwako. Kulingana na utafiti inasemekana kwamba wale ambao walioana wakiwa na age gap ya miaka 5, 18% peke yake ndio waliweza kudivorce kwa sababu ya mambo ya miaka. Lakini wale ambao walioana wakiwa na age gap ya miaka 10, basi utafiti umebainisha kwamba 39% waliweza kuachana kwa sababu ya mambo ya miaka. Kwa hivyo simaanishi kwamba wote ambao wataoana wakishindana miaka wataachana, lakini unaona ni 39% kumaanisha kwamba kuna wale ambao ndoa zao zilidumu. Kwa hivyo ni vema upate kuzingatia tu hayo mpendwa. Na vile vile kipengele cha tano pale ni kwamba pia consider kwamba utafiti umebainisha kwamba wale ambao wameoana wakifanya kazi pamoja wanandoa, hizo ndoa hudumu sana. Kwa hivyo kama ndugu unapokaa pale ukifikiria kuoa, fikiria mtu ambaye mnaweza mkafanya pamoja, fikiria ndugu ambaye utafanya na mke wako kazi ya kupika, kuosha na kadhalika, itasaidia pakubwa. Alafu la mno zaidi, angalia mtu ambaye ameokoka. Kwa mlokole, mtu ambaye ameokoka ni muhimu zaidi, itakusaidia. Usifungiwe nira na wasioamini.